Katika mitaa ya mabanda jijini Nairobi, watoto wengi hawapokei elimu bora. Licha ya juhudi za elimu ya bure, vizuizi kama vile umbali, usalama na gharama vinazidi kuwa vikwazo kwa maelfu ya wanafunzi. Asilimia 47 ya watoto katika mitaa ya mabanda huhudhuria shule za kibinafsi za bei nafuu, huku viwango vya juu zaidi vikiwa jijini Nairobi kwa asilimia 63. Ingawa serikali imeahidi elimu ya bure, hali katika shule za umma ni tofauti kabisa. Isitoshe, shule za umma zimejaa kupita kiasi na ni chache. Ni changamoto inayowalazimu watoto wengi kutoka maeneo haya kusafiri masafa marefu ili kupata elimu katika shule za umma.
Now, government schools are not in good supply, let me put it that way. For example, let me take an informal settlement like Korogocho, all right? With a school population, okay, school going age of about 10,000. It has only 2 government schools that I would say they are at a reasonable distance where the children can walk to comfortably, safely, in good time. But the classroom, the class size is 70. So I ask myself, when exactly will the teacher interact, mentor, support my child?
Maybe you are living in Kawangware. Kawangware is approximately 3,000 people and approximately 100 or 100 or 120,000 students who are supposed to go to school. We have only 3 schools, that is Kawangware, Muslim, and Gatina. And those schools can carry a capacity of maybe 1,000, 2,000. So the rest, they are either in private schools or they are in these other provision called ABET schools, not informal schools.
Rose Mwangi ambaye ni mzazi wa watoto wawili na anayelea kakake mmoja, anatuarifu kuwa licha ya ukosefu wa usalama, ni heri awasafirishe wanawe kwa njia ya bodaboda ili wapate elimu bora.
Namleta na mbao jioni, akatafuta, tukatafuta na watu watatu. Sasa mi nalipa 40, nimebaki na miezi 2 ya huyo mtu wa boda, lakini anasemanga at least huyu mtoto.
Wameamua kukomboa pikipiki, wanabeba watoto kama watano. Na hiyo watoto watano kwa pikipiki inakuwa sio kitu mzuri kwa watoto, sababu wengine wanaweza anguka chini, wengine wanaweza pata accident. Haya, hizi matatu za barabara pia wakati mwingine kama hii rush hour inakuwa vigumu, sababu mtoto kucross barabara, hizi barabara zetu hazina cross lines za watoto, inakuwa shida sababu akitumia barabara ni lazima atavuka ile side nyingine na ni lazima avuke hii side nyingine, ndio sababu shule iko hii side nyingine. Sasa kwa watoto hakuna hizo zebra crossing za watoto ama traffic ya kucrossia watoto. Sasa inakuwa very challengeful kwa wazazi wetu sababu tuko mbali.
Anatuarifu ingawaje shule za kibinafsi za bei nafuu ni nyingi, elimu katika shule hizo si bora.
Mtoto wangu hakuwa anajua hata jina kuandika, hakuna kenye alikuwa anajua, lakini hapa ulikuwa unaona tiki natikiwa vizuri. Mi hata umwaki hakuwa anapewa ile ngumu yenye ya hiyo klasi, anapewa yani ile soft.
Anatueleza watoto wake sasa wanafuzu, ijapokuwa anagharamika shilingi 300 kama ada ya masomo na shilingi 1,100 kama fedha za chakula cha mchana kila muhula.
Yao ni biashara.
Ni hali anayopitia Susan Kasiala, mzazi mwenye watoto watano. Anatueleza kuwa watoto wake hulazimika kutembea masafa marefu wakielekea shuleni.
Sasa huwa nang'ang'ananga nipate tu fare at least wapande kuenda, alafu kurudi wakuje mguu. Toka hapo wanatokanga 5:30 wafike 6:30 shule. Wakienda na gari hivyo tu, saa zingine gari unajua inapata jamu kwa barabara ama wanafingia kama watu wacha ja, inabidi wakae. Lakini kufika sana inafaa ufike 6 shule. Wanachukuanga muda juu ni mbali.
Anthony Mbugua Ndung'u naye alifanya uamuzi wa kuhamisha wanawe kutoka shule za kibinafsi za gharama nafuu kwenda shule za umma akitarajia elimu bora.
Private school iko na tatizo sababu unakuta mtoto unaandikiwa vile ameperform na pengine sio vile ameperform. Juu wale saa ingine wanaangalia pesa, wanakuonyesha mtoto wako vile ako sawa, Na akirudi aende kwa public school inakuwa ni tatizo.
Lakini masafa marefu na madarasa yaliyojaa bado ni changamoto kubwa.
Ni challenge mtoto wa PP2 masaa yake ya kutoka akishatoka kama saa 7 inabidi anangojea wa junior secondary mpaka saa 11 ndio watoke pamoja ndio amlete mpaka hapa.
Kukabiliana na changamoto hizi, kuna pendekezo la kuwepo kwa mfumo wa mabasi ya shule lililowasilishwa kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Mfumo huu huenda ukafaulisha elimu bora na yenye usawa kwa wote, ila tatizo ni je, serikali ya kaunti itafanikiwa kutenga fedha hitajika?
It is very, very important that we need to go further and draft something like a bill, and then we see if it can pass in the county assembly so that it becomes an act. Now it becomes a law. So we are in the process.
Zaidi ya asilimia 63 ya wanafunzi katika mitaa ya mabanda wanahudhuria shule za kibinafsi, si kwa hiari ila hawana budi. Dua la wazazi ni kuwa serikali izindue mfumo wa usafiri ili wanafunzi hawa wapate elimu bora katika shule za msingi za umma. Harriet Chimea, K24.